Kazi ya serikali ni kuwasaidia wananchi. Kazi ya serikali sio kuwagecha wananchi. Kazi ya serikali wananchi waishi kwa amani, wafanye mambo yao kwa amani. Kwa hiyo mimi pia mkuu wa mkoa nimekuja hapa, mimi siwezi kuanzisha jambo jipya, bali nimekuja kuona changamoto zilizojitokeza baada ya zoezi hili kufanya nini? Kufanyika. Na changamoto ninayoiona hapa ni kwamba lazima tutaendelea kugombana, kwa sababu ninaona watu wengine wameshalima upande huu ambako hawa wanasema ni eneo la nini? La hifadhi. Sasa ni lazima tutafute ufumbuzi. Na ufumbuzi hauwezi kupatikana ni kwa kujua ni wakina nani wanaolima humu. Jina kwa jina, jina kwa jina. Sasa hawa wataalamu wetu wamesema zipo kaya 89 kwa kijiji hiki peke yake, sio kwa tarafa yote. Ziko hekta 149 ambazo wananchi wake hawawezi kulima tena huku. Sasa ni lazima hizo kaya 89 tuzijue ni wakina nani, halafu tukae nao chini. Sijui umenielewa? Sasa tukikaa nao chini hao wahusika, serikali na hao wahusika, ndio tutakubaliana way forward, twende vipi? Sijui umenielewa? Ndicho ambacho mimi kimenileta hapa, ili tusiendelee kugombana, kwa sababu kipindi cha kilimo si kimeanza hiki. Kwa hiyo lazima tujue tunaishije kwa amani. Sijui umenielewa vizuri. Tunaweza hata tukakubaliana kwamba wakati utaratibu wetu, kwa sababu walioathirika wenyewe ndio wanatakiwa wao wa kwanza kukaa na nini? Na serikali. Anayemlea mgonjwa ndiye anayejua kiwango cha maumivu ya nani? Ya mgonjwa. Sasa ukienda hili jambo ukakaa na watu 5,000 kwenye mkutano pale, mwingine ana itikadi hii, mwingine hataki mambo yaende, mwingine ametoka Kenya anatumika huku, mwingine anafanya hivi, hamwezi kupata nini? Solution. Solution ni kwamba hawa wote wanaoonekana wanasoma wamo ndani ya hifadhi, si ndio wanaotaka majibu? Si ndio? Basi tutafute wenyewe wahusika, kila mtu asimame kwenye shamba lake. Halafu tukishamaliza kusimama kwenye shamba, tunasema mwandikishe huyu shamba lake, pima ukubwa wa shamba lake, tunaondoka. Huyu hapa mwandikishe huyu, pima ukubwa. Kama hizi takwimu mnazozisema ni chache, ukweli si utabainika, si ndio?
Ni kweli.
Tukishamaliza sasa tunasema haya, nyinyi njooni, twendeni tukakae tunapopajua sisi, tukazungumze habari yetu. Maana hii ni habari ya watu, ya mtu, sio habari ya watu. Ukishaigeuza hii kuwa habari ya kijiji, hii ardhi ni mali ya kijiji, si mali ya mtu. Sasa kama unataka kuongea naye, unataka kuongea na kijiji, uongee na mtu. Sasa kwa nini utumie mpambe wakati mtu mwenyewe yupo? Sasa ndio maana tukasema, Mheshimiwa Mbunge, twende tupite tuone baada ya uwekaji wa bikoni ni ndugu zetu gani wameathirika na uwekaji wa nini? Wa bikoni.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.